Kaka yake na Juvenal Claudi Malato. Mdogo wangu alitupeleka mjini, tulikuwa tunasafiri, tulikuwa na msiba mwingine. Baada ya kurudi huku, napigiwa simu, natumiwa message, naambiwa kwamba kaka, nipo hospitalini, nimekatwa katwa na mapanga. Sikuweza kumuuliza kwa sababu gani. Nilipiga simu akapokea aliompeleka hospitalini, akaniambia ni kweli kwamba ako hospitalini. Nilipofika hospitalini nilikuta ndugu yangu amekatwa katwa vibaya mapanga mgongoni, kichwani, begani na sehemu zingine. Baada ya hapo niliongea na madaktari pale, tukanunua vifaa vya kumtibu, walimshona sehemu zote alizokatwa katwa, akakaa vizuri, tukampeleka wodini. Saa 6 usiku nikamwacha hospitali akiwa na binamu yake. Asubuhi binamu akanipigia simu akaniambia mdogo wangu ameshafariki. Kwa haraka haraka sikujua chanzo, lakini baada ya kuchunguza nikajua ni kijana ambaye alistati kwamba anatembea na mke wake. Mdogo wangu alikuwa na mke na mtoto mmoja, mtoto wa miezi 6. Mke wake bado anaishi naye na mpaka kwa sasa bado yupo nyumbani, tuko naye na mtoto. Kwa kweli kama familia, kwa sababu ni siku 3 baada tumzike kaka yake. Kwa kweli ilitustua na wengi waliishia njiani, waliokuwa wameanza safari, waliokuwa wamefika tuliwajulisha, wenyewe walistuka. Jambo la kusikitisha sana ambalo lilitokea kwenye familia, sababu tulikuwa tumeshafanya mazishi ya kaka yake, sasa naye ikatokea baada ya siku 3 tu. Tumezika Jumanne, Ijumaa mdogo wangu naye anafariki kwa kukatwa na mapanga. Kiomba serikali waangalie tu namna ya kushughulikia mtu anayechukua sheria mikononi kama hizo bila kutumia vyombo vya dola. Kama alikuwa anamshuku mdogo wangu anatembea na mke wake, basi angeenda polisi amshtaki, na sio hatua aliyochukua kumuita na kumpiga mapanga.
Mi naitwa Pastori Daudi Mweda, ni jirani na hapa kwa marehemu huyu. Nimepokea kwa masikitiko sana huu msiba, na ni siku tatu tu toka tumemzika kaka yake. Ni wivu wa mapenzi. Nasikia huyo jamaa ambaye alifanya huo ukatili alitumia simu ya mke wake kumuita jamaa mpaka nyumbani kwake. Hadi alipofika pale na kaanza kumshambulia. Ni kijana mmoja mtaratibu sana na ni mdogo. Sijawahi kusikia hilo tukio kama hilo, ndio mara yangu ya kwanza kusikia. Wachukue hatua kali za kisheria ili wengine waweze kujifunza kupitia kwake, wasije kufanya matukio kama hayo tena.
Kwa majina naitwa Clemens Onesmo. Tumesikitika sana kusikia kifo cha ndugu yetu Juvenal Claudi Malato. Na Juvenal Malato ni rafiki yetu ambaye tulikuwa tunapendana sana, tunaheshimiana, na ni kijana ambaye ni mpambanaji, anajishughulisha na biashara zake za bodaboda, kilimo, na alikuwa anaheshimiana na watu vizuri. Na tulivyosikia kwamba amekatwakatwa mapanga, na tukaamua kumfuatilia alipokuwa huko hospitali ya Karume. Kufika pale ndo tukashuhudia wenyewe, na hicho kifo kilituumiza sana. Ndo ndipo mpaka sasa tunajitahidi ili tuweze kumzika ndugu yetu Juvenal. Na mke wake anaheshimiana vizuri na anapendana sana. Kwa maana hiyo hakuwa na tabia hiyo kabisa.
Kwa majina yangu naitwa Mary Juvenal Amon. Aliyefariki alikuwa mume wangu, alikuwa anaitwa Juvenal Claudi Malato. Wakati kisa hicho kinatokea ilikuwa ni usiku saa 1. Baada ya kupata taarifa, mama mzazi ndo alipigiwa simu, kaambiwa kwamba ameumia. Kajaribu kuchunguza wakatuficha. Ndo kakake aliporudi nyumbani akaja peke yake, nikamuuliza, akaniambia amelazwa. Tukamuuliza ameumia wapi, akasema kakatwa hapa hapa na kwenye kiuno, akasema akalazwa. Na mimi kwa vile ninavyojua mwenye nyumba ndo alimuita huyo mwanamume, kachukua simu kamdanganya, Akawa anamuita, ndo mume wangu kwenda kazi, alikuwa anamwambia aje aende amtume ampelekee simu sio kwa fundi. Ndo baadaye kufika hapo tu kwenye njia, mume wangu kutuma message, anaona mwanga unatokea kule shambani, ndo akasimama kushangaa, akashtukia tu tukatokea akamkata kichwa, ndo akashindwa kujizuia. Nilikuwa nyumbani, kaja usiku kaniambia anamshusha kakake Tarakea. Alipofika Tarakea akamshusha kakake, akarudi huku juu stendi mahali anapokaa. Alituacha nyumbani, aliniaga kwamba anamshusha kakake Tarakea. Aliyesababisha ametuacha yatima, kamwacha mwanangu yatima na baba.